Crazy Rocket now available on PMBet.
Utambulisho wa mchezaji, na inawezekana pengine wako focus zaidi na kile ambacho kinachoonekana kuweza kumiss baadhi ya maeneo, hasa katika maeneo ya fullback namba 2 pamoja na namba 3. Tukumbuke kwamba Israel Patrick Mwenda kwenye huu msimu kama atafanikiwa kucheza ndani ya huu mwaka pia akiwa na kikosi cha Young Africans atakuwa ni mchezaji ambaye kashiriki kwenye vilabu vitatu tofauti tofauti ndani ya mwaka huu. Amecheza akiwa na Simba, amecheza akiwa na Singida na anaenda pia kwenda kucheza dhidi ya Young Africans.
Yanga.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja Israel tunamuona amecheza kwenye vilabu vitatu tofauti. Dili yake na ya Kibabage haina tofauti kwa sababu hata wakati Kibabage anaenda kujiunga na kikosi cha Young Africans ilitangazwa kwamba anaenda pale akiwa kama ni mchezaji wa mkopo. Haikutangazwa lakini ila makubaliano yao ni kwamba anaenda kwa mkopo, lakini kunakuwa kuna kipengele kama Young Africans watavutiwa na huduma yake basi wanaweza wakamsajili moja kwa moja. Msimu uliotamatika ilimalizika hivyo na Young Africans wakawa wamependezwa na huduma ambayo Kibabage alikuwa tayari ameshaonyesha Young Africans, wakampa mkataba wa moja kwa moja. Hata pia kwa Metacha Mnata ulikuwa ni mkataba wa miezi 6 kwa mkopo. Baada ya hapo walikuja wakamuongeza tena mkataba mwingine pia wa kudumu. Kwa hiyo kwa upande wa Israel nako pia imekuwa ni hivyo hivyo, ni mkataba wa mwaka mzima ili kuhakikisha kwamba waone kwamba wanaenda kwenda kutibu kwenye baadhi ya maeneo. Na uzuri wa Israel Patrick Mwenda ni mzuri pia kwenye mipira ya kutenga na ni mzuri pia kwenye mipira ya cross. Nadhani kuna kitu ambacho Young Africans wanaenda kwenda kukiongeza kwenye maeneo ya ulinzi. Na tukumbuke pia huyu ni versatile player, ana uwezo wa kucheza kama fullback namba 2, ana uwezo wa kucheza pia kama fullback namba 3. Kwa hiyo kwenye ile sehemu ambayo Young Africans wamekuwa na struggle, especially kwenye eneo ambalo Boka kwa muda mrefu hatujamuona kwenye upande wa kikosi, anaweza akaenda kwenda kutengeneza ushindani dhidi ya Kibabage. Kwa hiyo naamini ni usajili mzuri kwa mchezaji ambaye pia amepata experience kutoka kwenye upande wa klabu ya Simba. Ameshiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa pamoja pia na kombe la shirikisho. Kwa hiyo naamini ni aina ya wachezaji ambao amestahili kwenda Young Africans na ataenda kwenda kuongeza pia ushindani wa nafasi. Japo sijajua nafasi za wachezaji kama kina Kibwana Shomari zitaendelea kuathirika kwenye upande wa kikosi, kwa sababu ni ngumu kuona kwenye position moja mkaa mna wachezaji zaidi ya watatu. Inawezekana mmoja akaondoka, mmoja akafanyaje, akaendelea kuweza kusalia kwenye upande wa kikosi.
Akaendelea kubaki. Ndio. Rai, natumaini yangu umesikia, tumemwona Israel Patrick Mwenda amesaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini la kama Young Africa akiridhishwa na yale ambayo ataenda kuonesha kwa upande wao, inawezekana kafanyaje wakaongeza nafasi. Unaiona nafasi ya Israel Patrick Mwenda kwa upande wa Young Africa, na je, changamoto gani ambayo unaiona anaenda kuwapatia wachezaji ambao mpaka sasa hivi tunawaona wapo ndani ya klabu ya Young Africa na inatumikia nafasi kama yake?
Well, kwanza anaenda kutoa changamoto kwa fullbacks wote, sio upande wa kulia wala sio upande wa kushoto. Tumemuona Israel Patrick Mwenda akizima nafasi zote hizo mbili, upande wa kushoto na wa kulia, akiwa kwenye klabu kubwa kama klabu ya Simba. Kuna muda Zimbwe alikosekana, yeye alizima huko. Kuna muda Zimbwe alihitaji kupumzika, alizima huko. Kuna muda Kapombe alikuwa hana form, yeye alipewa jukumu la kucheza kwenye hiyo nafasi na aliweza kuoperate kwa ufanisi wa kiasi chake. Ni upgrade ya fullback wa kulia namba 2 ambaye yupo ndani ya klabu ya Young Africans, ikiwa namzungumzia Kibwana Shomari.
Ndiyo.
Upgrade kivipi? Kibwana we all know is very good defensively, yani kwenye kuzuia utampata Kibwana yule ambaye unamhitaji, na ndio maana mechi nyingi zile ambazo Young Africans zilikuwa inahitaji kufunga upande mmoja ama kuzuia kwa upande mmoja, utakuwa unamuona, lazima utamuona Kibwana Shomari atatumika katika upande huo, either huo upande wa kushoto ama upande wa kulia. Tumeona mechi za away kwenye michuano ya kombe la shirikisho alifanya hivyo, alicheza katika hiyo nafasi, lakini pia hata kwenye ligi kuu kuna zile mechi ambazo Yanga alikuwa anahitaji kufunga upande mmoja, alikuwa anachezesha katika hiyo nafasi, lakini offensively kwenda mbele kulikuwa kuna struggle so bora sana pale ambapo anafika kwenye final third ya timu pinzani. Lakini Israel Patrick Mwenda anakupa hicho kitu, ni mtu ambaye ni balanced, atakupa kwenye eneo la kujizuia, lakini pia atakupa ufanisi pia pale ambapo anakuwa ameenda kushambulia.
La kushambulia.
Kwa hiyo nafikiri ni upgrade ya Kibwana Na hii inamaanisha nini kwa Kibwana? Nafikiri tusubiri na kuona, ila kama umenotice Kaina, Young Africans na Singida wana ujamaa kwa ujamaa. Yaani Nyerere aliwahi kuanzisha ujamaa, yani ni ile kushirikiana kukuzana kiuchumi. Singida na Young Africans wanashirikiana kukuzana kiuchumi wa mpira wa miguu.
Okay.
Kama umenotice, Zawadi Mauya yuko wapi?
Kwa maana kwamba yes, Mauya,
Yuko Singida.
Joseph Gede yuko Singida.
Joseph Gede, yes.
Singida. Ambundo pia baada ya kutoka Young Africans alienda
Kuna muda Young Africans walihitaji golikipa, alipiga simu moja tu Metacha akaja, akaenda akiwa kipa namba moja watu wakamng'oa.
na akiwa kipa namba 1.
Kibabage watu wamemng'oa. Israel Patrick Mwenda watu wamemng'oa. Kuna kaujamaa fulani hivi kama umenotice.
Kevin Nasho pia anatajwa.
Kevin Nashon pia anatajwa.
Kevin Nashon.
Ni kama Young Africans wameshajigundulia sehemu zake.
Moto huu. Vyuma viwili vya kazi vimeng'olewa ndani ya Singida.
Chuma kimoja.
Vyuma vyenyewe vianze.
Kimoja,
Chuma kimoja labda.
Vyuma vyenyewe vianze.
vingine. Bwana we, bwana. Kwa hiyo kuniambia Yanga hapa wame.
Isra no doubt.
Isra mwenyewe aanzi kiasi hicho.
Licha ya kwamba aanze au vipi?
Kwa Kevin Nashon.
Yaani kule kuna chuma kinaitwa Andy Coffee.
Yaani yeah.
Yaani Ivory Coast ile fullback ya mpira hicho.
Mwavile Coast.
Yeah.
Yaani kwa msimu huu kwa fullback right yule jamani top. Kwa hiyo Isra alienda pale akajua anaenda kutafuta changamoto ya kucheza, akakutana na chuma kinacheza kweli. Sasa sijajua Young Africans ameona nafasi yake ipo mbele ya Tula yao Kwasi au kwa Kibabage. Let's wait and see. Lakini ni ingizo zuri.
Tutaona hapo hapo.
Ni ana energy ya kutosha, umri mdogo, amecheza, ana experience zaidi ya miaka 7 sasa hivi. Misimu 7 kwenye ligi, alicheza Alliance, kacheza KMC, kacheza Simba, sasa hivi anapata fursa ya kucheza Yanga.
Yes, of course.
Tusubiri
Tusubiri.
na kuona atatoa nini.
Sawa, wakati huo huo tunamuona bwana Ali.